Nini? Nini kinaendelea?
Mama Ndege, Mama Ndege, kuna plastiki ardhini.
Hakuna nyota angani tena. Nini kinaendelea? Unaweza kuziona
Pendo alimeza jana.
Subirini jamani,
tu.
Siwezi kunywa.
subirini. Jaribuni kujizuia. Sawa? Haya sasa, mmoja mmoja. Nini kinaendelea? Niambieni.
Mama Ndege, hakuna nyota angani tena. Zimepotea zote. Nini kimetokea?
Sawa. Kwanza tulieni. Sasa nyota hazijapotea angani. Zipo kila siku. Hatuzioni tu kwa sababu kuna vitu vimezuia kama mawingu.
Lakini hakukuwa na mawingu jana.
Au hata juzi pia.
Sawa basi. Hii inamaanisha kuna vitu vingine vimezuia, ndio maana hatuwezi kuona. Mmeelewa eh?
Kama nini?
Kwanza kabla ya yote, Toto Tembo, unaonekana unatakiwa kuoga haswa.
Ni kweli kabisa Mama Ndege. Lakini najifunza kujidhibiti mpaka ukiwasaidia Nina na Kiduchu kwanza.
Unajifunza kwa haraka. Hebu andikeni watoto. Hewa safi iko safi. Hivyo kama tungekuwa na hewa safi angani, tungeweza kuona nyota.
Kwa hiyo, unamaanisha kuna hewa chafu angani?
Nawaambia ni ukweli. Inaweza kuwa. Fikiria kuhusu dirisha. Kama dirisha ni safi, unaweza kuona vizuri. Lakini kama dirisha lina vumbi na uchafu, huwezi kuona. Inawezekana kuna uchafu na hewa nyingi ambazo zinazuia angani. Ndiyo maana jamani, hatuwezi kuona tena nyota huko angani.
Lakini huu uchafu na hewa zinatoka wapi?
Wow, Uncle T!
Oh, Uncle T.
Uncle T.
Ah, kwa uzoefu wangu nimekumbuka kuhusu hizi gesi chafu. Zilinifanya nipoteze sauti yangu.
Ah, hizi hewa chafu zinatokana na mafuta yanayotumika kwenye gari, mabasi, magari makubwa na pikipiki. Ili ziweze kutembea, lazima zichome mafuta kwenye injini, na hii inazalisha moshi tunaouona.
Kumbukumbu nzuri sana Kiduchu.
Basi itakuwa hivyo, ni uchafu na hewa chafu zinazoenda angani zinazozuia nyota zisionekane.
Sahihi kabisa. Hiyo tunaita uchafuzi.
Uchafuzi ni nini?
Uchafuzi ni pale vitu vyenye madhara au vinavyoweza kudhuru viumbe hai vinapowekwa kwenye mazingira. Sawa Baraka?
Kwa hiyo, ni sisi tunaosababisha nyota zisionekane?
Kuna sababu za asili kama vile milipuko ya volkano na moto wa misitu, lakini uchafuzi wa hewa unafanywa na shughuli za kibinadamu. Ndiyo, kuchoma mafuta ukiwa unaendesha gari, kuchoma mkaa au kuchoma kuni, kuchoma takataka na kuwa na viwanda vingi vinavyotumia mafuta. Hivi vyote vinatoa hewa chafu angani.
Oh, kama tunasababisha, basi tunahitaji kuzuia. Tunahitaji hewa safi.
Ndiyo, mnahitaji. Hewa chafu inaweza kusababisha tusione nyota, lakini ina madhara mabaya mengi zaidi. Inaweza pia kusababisha magonjwa kama homa ya mapafu, magonjwa ya mfumo wa upumuaji pamoja na moyo, na hata saratani.
Jamani. Sawa, nafikiri hii inaweza kutusaidia.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!